Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Japhet Hasunga ameiagiza Bodi ya Utalii TTB kuwawezesha Watanzania wanaotumia mitandao ya kijamii kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini. Hasunga ametoa agizo hilo kutokana na Tanzania kuwa na idadi ndogo ya watalii kutokana na vivutio kutotangazwa vizuri.
Lakini kwa kiwango kikubwa walio wengi wanasema sisi hatujitangazi. Na ukiangalia katika muundo, waliopewa dhamana ya kututangaza zaidi, kutangaza vivutio ni nyinyi. Ni nyinyi. TTB ndio kazi yake kubwa iko hapa kwa ajili ya kuhakikisha inatangaza vivutio vyetu. Sasa mimi nitataka nijue, pamoja na mikakati mingine ambayo mnaifanya, nitataka nijiridhishe leo ni hatua zipi mlizozichukua katika kutengeneza documentary za vivutio vyote vya nchi hii vilivyopo. Je, vivutio hivyo tunaweza tukaviona kimkoa? Kwa mfano nikitaka kwenda Kigoma, vivutio hasa vikubwa kwenye mkoa wa Kigoma ni vipi?
Mkurugenzi wa TTB Devota Mdachi ameeleza jitihada mbalimbali zinazofanywa na bodi hiyo kutangaza vivutio ikiwemo filamu maalum inayotarajiwa kuzinduliwa mapema mwakani.
Itaonyesha vivutio vya utalii. Ningependa kukufahamisha kwamba wakati tunaandaa tovuti mpya bodi ya utalii, wataalam wa bodi ya utalii walitembelea mikoa yote ya Tanzania bara, na wakati wanatembelea kwa ajili ya kukusanya taarifa za utalii walifanya pia pamoja na kutengeneza documentary films. Documentary films bado ziko kwenye rough form, hazijatengenezwa vizuri, lakini tuna mpango wa kutengeneza a complete country DVD ambayo itaelezea kwa undani vivutio vya Tanzania, lakini pia itabeba utambulisho mpya ambao sasa hivi tumeunda, yani Tanzania Unforgettable. Kwa hiyo DVD hiyo itakapokamilika, tutaita uongozi wa wizara ili waweze kuizindua rasmi.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa TTB Jaji Thomas Mihayo amewataka Watanzania kujitokeza kwa wingi kwenye onyesho la kimataifa la utalii linalofahamika kama SIGHT. Onyesho hilo litakalofanyika kuanzia Oktoba 12 hadi Oktoba 14 litahusisha kampuni 170 za utalii na wafanyabiashara kutoka mataifa mbalimbali duniani.
Hatujafanikiwa kama ambavyo tungependa, bado kidogo, bado kwa sababu ya nadhani historia watu walikuwa wanafikiri utalii wa watu wa nje. Ndio imekuwa hivyo toka mwanzoni, pengine serikali ya awamu ya kwanza tulikuwa na mahoteli ya watalii. Sasa walikuwa wanaingia wazungu tu, bei zao ni kubwa sana, hatuwezi, na watu wanaenda kwenye mbuga walikuwa wanajua kwamba ni za watu ambao sio sisi. Sasa tunataka tubadilishe dhana hiyo ya kufikiria kwamba utalii wa watu wa nje. Utalii wetu unaanza na sisi wenyewe, na pengine sasa wananchi wakifurika pale kwenye maonyesho haya, ndio mwanzo wa utalii wa ndani, kwa sababu waone nini kipo, waone nini shirika lao la utangazaji wa utalii linafanya, na waweze kuona makampuni mbalimbali ya duniani vile vile, kwa sababu utalii wa ndani ni pamoja na kujua nini nje wanafanya, na ukijua hivyo inaweza ikatusaidia sana sisi wenyewe kusisimua watu, kusisimua vijana wetu na kusisimua Watanzania kwa ujumla, ili wapende kuona vivutio vya Watanzania wenyewe, sio kwa ngoja watu watoke nje waje waone nani. Sasa hivi ukiangalia, nikiwapa mfano, sielewi mtu anaandika kwa upande wa Kenya, unaandika habari zao, lakini taarifa nilizopata sielewi kama ndio ziko sahihi sana, nilipozipata kwamba kwa mwaka jana Christmas ukienda ile Mombasa strip ile ratio ya Ya watalii ilikuwa 2 to 8 in favor of Kenyans. Wakenya wanakuwa 8 katika watu 10, Wakenya ni 8, watu wa nje ni 2. Sasa hiyo sio mchezo. Maana yake ni kwamba wenzetu wamefunguka, wameona kwamba jamani, utalii ni wa kwetu sisi wenyewe hapa.